Alafu kuna kitu ingine nataka kuambia watu. We ukiona tu umechapa miaka yako 2, umesave tu pesa kidogo, usiogope kurudi Gulf, watu wangu. Usiogope, life ni yako. Kuna best alikataa, akasema hiyo Gulf siwezi rudi nini nini. Alikuwa sijui na 200,000, akasema nitafungua biashara. Hai. Biashara watu wangu ina wenyewe, biashara ina wenyewe, biashara inaweza kukupiga stake ikugeuze. Hey. Mpaka ushindwe ni fomu ni gani. Tafuta pesa yako, invest kidogo, unaona? Biashara, hey. Niko tu na story za biashara kadhaa nimejaribu zikanipiga stake vibaya sana. Nitawachapia tu baadaye kwa episode. Anyway, huo jamaa alienda sijui akaweka boutique nini, akaanza kuuza manguo za Gikomba. Tukamwambia, wewe unaona kama mshahara kaliongezewa, si urudi tu hata uchape miaka 2. Alikuanga na wife. Wife naye akamchocha, agaki wote, tunaweza omoka. Si ulikuwa tu unafanya hii biashara nini? Jamaa kulikuwa fikiria aweke wife biashara. Kaenda Gikomba, kanunua makamera nini. Kumbe after miaka 2 si vile mtaa ilikuwa. Unaona venye uliacha mtaa si venye iko. Life ina change. Amebomoa beli yake nini nini. We. Alikuwa anajiuzia, anakaa hapo kwa kibanda the whole day. Kumbe life ili change nini nini. Unaona? Wewe biashara ni poa, lakini usigambo tu pesa twako tudogo ndio unaanza biashara. Rudi Gulf, chapa maisha. Chapa miaka ingine 2. But inategemea na miaka yenye uko nayo, unaona? Lakini hakuna age, hakuna age. Chapa miaka 2 3, weka tu pesa twako vizuri. Invest hata kama hiyo ni 200, nunua kashamba. Unajua ukinunua shamba leo, kesho unauza bei poa sana. So usikimbilie maisha ati kurudi mtaa nini. Mtaa ni kunoma. Ni kubaya. Unarudi mtaa, unakaa mwaka 2 3, life inakupiga tena, unaanza kutafuta mapassport. Hiyo ni shame. Vumilia, umalize safari.